Mara baada ya Yanga kupita na mchezaji Kante ambaye pia alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba, lakini Yanga ni kama umeizidi kete Simba kwa kumnyakua mchezaji huyo, hatimaye ametambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga pia wanamtaka Mpanzu na Ally Kamwe alitoa ujumbe mtata na Baraka Mpenja ameutafsiri ujumbe huo akithibitisha kwamba Yanga wanamuinda Mpanzu na inawezekana wakamtambulisha ndani ya kikosi chao. Ally Kamwe aliandika hivi: Jumatatu nitakwenda mahakamani kula kiapo kubadili jina langu kutoka Ali na kuanza kuitwa Eli. Huu ushauri nimepewa na rafiki zangu wa Kinshasa. Ally Kamwe aliweza kuandika hivyo, lakini Baraka Mpenja akaja kufungua kodi hii kwa kuandika Ally Kamwe kubadili jina kutoka kwenye Ali na kuwa Eli. Yanga kweni na adabu, mnataka kupita na Elie Mpanzu, sasa mtaua na mnyama. Hata kama kuna kupigana vichwani, utapoona mtaani anapumua hii mkemia, mtakuwa mmepiga kichwa, mgongo, miguu, maini, utumbo mwembamba na mkubwa. Wewe Ally Kamwe, acha mara moja kuwapa presha Simba. Ila mwenyekiti wa wasemaji Afrika ana mikwara, unaweza kuhama nchi hii. Ni nukuu ya Baraka Mpenja, mtangazaji ambaye anafanya kazi katika kituo cha Azam Media, amefungua kodi yeye akisema kwamba hii sababu ya Ally Kamwe kutaka kubadili jina na kuitwa Eli ni kwa sababu Yanga washamalizana na Elie Mpanzu, ambapo mwanzoni tu mwa dirisha hili la usajili amekuwa akihusishwa ndani ya kikosi cha Yanga na huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, na huyu anakuwa ni mchezaji mkubwa mwingine wa tatu. Alihusishwa Kante kujiunga ndani ya kikosi cha Simba na Yanga, hatimaye ametambulishwa Yanga. Anakuja Mohamed Hussein, na safari hii ni Elie Mpanzu na Ally Kamwe ametaka kubadili jina na Baraka Mpenja amefungua kodi hiyo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.